Sasa ukiangalia sasa kwenye hii dabi yenyewe ni kwamba upande wa pili Simba nani Yanga tayari dabi wanayo na wanakwambia haina kipengele, lakini ukiangalia upande wa pili Simba mpaka dakika hii bado hatujajua kwamba dabi wanacheza ama hawachezi, maana hata kwenye press conference leo hawajaonekana.
Simba wamesusa mabadiliko ya tabia ratiba ya dabi.
Wamesusa.
Mechi kwa tarehe 25 wao wamesusa, hawajaridhika. Sasa hisia zao hawajazificha, wanazionyesha kwa vitendo. Leo hawajaenda press conference na wasiwasi hata mechi ya kesho wanaweza wakaenda tu kutimiza takwa la kikatiba na kanuni kwamba tulikwenda uwanjani, lakini swala la kuifanya mechi ya ushindani kwao wameitoa kwa sababu hawajaita mashabiki uwanjani, hawajaita hamasa uwanjani. Kweli mechi wao sio wenyeji, lakini tunafahamu hata wasipokuwa wenyeji wanakubali mashabiki wao watakwenda kiwanjani. Sasa kilichopo sasa hivi ni wamesusa, wameikatia tamaa mechi.
Hamasa.
Hawaioni kama ina thamani kwao, hawaoni kama itakuwa msaada kwao, na wanakwenda tu kama kutimiza wajibu. Lakini dhahiri kuna kitu tunakiona, viongozi wa Simba hawana msimamo kama viongozi wa Yanga.
Viongozi wa Simba wana msimamo?
Wanawavuruga mpaka wanachama wao, wanawavuruga mpaka mashabiki wao. Kama hii mechi wanakwenda kuicheza, wangesema tunacheza kwa umoja. Kama wanakwenda kuicheza kwa kinyongo, wangesema hii mechi sisi kwetu ni ya kukamilisha ratiba. Lakini kitendo cha kukaa kimya, inaonekana viongozi ni waoga na hawana msimamo kama viongozi wa Yanga ambao walikuwa wazi juu ya msimamo wao kuhusiana na mechi ya tarehe 15. Walikuwa wazi juu ya msimamo wao kuhusiana na mechi ya tarehe 18, ya tarehe 8.
Maana
Hawa walitoa msimamo tarehe 15 kabla tarehe 12, lakini hawajatoka kutoa msimamo maamuzi yaliyofanyika. Sasa nini wameamua? Tafsiri yake ni viongozi ambao hawana msimamo. Matokeo yake mashabiki wamegawanyika. Mashabiki sasa hivi wamegawanyika. Mashabiki sasa hivi wanasingizia, oh, huko walienda viongozi sio sahihi. Hapana, viongozi wote walikwenda Simba wameitwa kwenda kufanya yale mazungumzo ya amani, mazungumzo ya kujenga. Walikuwa ni viongozi kutoka kwa mwekezaji na viongozi kutoka kwa wanachama. Alikuwepo Mohamed Shangazi, mbunge yule, kutoka kwa mwekezaji, walikwenda kule kwenye mazungumzo. Sasa mnapoanza kulaumiana, tafsiri yake Simba hawana viongozi wenye msimamo. Ndio maana timu yao inayumba. Miaka ya nyuma walikuwa na viongozi wenye msimamo, watulivu kwenye nyakati ngumu, wakina Try Again walikuwepo. Sasa hivi inaonekana Try Again kuwa wajumbe tu kwa sababu hawana sauti sana, wanajiweka kando, wanaogopa janga. Lakini Simba wanakosa viongozi wenye msimamo ambao wanaweza kuwaambia watu kwa wazi. Sasa kama mnakuwa mnayumbishana, manake ndani kuna mtu kasusa, wanaogopa kumchukiza. Ndio kinachoonekana.
Maana ukiangalia sasa hivi ni kweli mashabiki, unakuta mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia wanacheza na kuna baadhi ya mashabiki wanakuambia hawachezi dabi, yani wapo tofauti.
Taasisi moja kuwezi kuonekana kuna ndimi mbili. Ndio dhana ya kukosa msimamo ya viongozi wao kwenye taasisi. Iko wazi, iko wazi. Iko wazi.
Kwa hiyo sasa kwa kumalizia malizia kocha, unavyoona Simba kwa huu mlolongo ama huu msongamano ambao umekuwa unaendelea, unafikiri akipeleka timu kwa Yanga unafikiri anaweza akatoboa kirahisi rahisi?
Wanakwenda kwenye dabi kama jiko la utambi lisilo na mafuta, haliwaki vizuri.
Simba.
Kwa sababu mnakosa hamasa, mnakosa mvuto, mnakwenda tu kucheza hivyo hivyo. Simba anakwenda kwenye dabi kama jiko la mafuta ambalo limeishiwa utambi.
Simba.
Hata ukiliwasha haliwaki vizuri.
Ina maana
Jiko la mafuta limeishiwa utambi. Unawashaje sasa kiutambi kifupi chini kwenye mafuta akigusi kujua kifupi. Kwa wanaenda kwenye dabi kama jiko la mafuta lililoishiwa utambi. Simba mbele ya Yanga. Nje wamefungwa kisaikolojia goli 4 tayari. Kwa sababu wenzao wana hamasa, wao wanaenda kinyonge sana. Hiki kilichotokea leo ni kuwanyima hamasa kabisa mashabiki wa Simba. Hakuna shabiki wa Simba ana hamu na dabi kesho kwa hiki walichokiona leo.
Kwa tayari washafungwa goli nne.
Wamefungwa goli 4 za kisaikolojia.
Kwa mlolongo.
Simba wamefungwa goli 4 na Yanga za kisaikolojia kuelekea hii dabi.
Hapo kabla hawajaingia uwanjani.
Sitegemei eti kwamba utaenda kupanga kikosi pale utakuwa na nguvu kuliko yule ambaye kajaza mashabiki, ambaye yule ana hamu na mechi na nyinyi mnaenda kinyonge. Mechi ishaharibika hii kwao.
Shaharibika.
Naenda kutimiza ratiba tu mpaka hapa ambao unaweza kufanya waamuzi wakaharibu mechi. Sisi tuna waamuzi wabovu. Ubovu wao unaratibiwa na mambo mengi ikiwepo stahiki, utulivu wa mafunzo,
Ndio.
upendeleo katika kuchezesha mechi, rushwa mpaka kwa wanaowapanga waamuzi. Sasa hatutibu tatizo, tunalihamisha tatizo. Hawa wana tatizo. Wanakucha ndefu, wanamtomasa mtoto mchanga. Sasa mnataka mkate kucha kabla ya huyo mtu kumpokonya mtoto. Kwa sababu kutomasa ni kawaida yake, anaweza kaenda kutomasa mtoto mwingine akaharibu. Leo tunaporuhusu waamuzi hawa kutoka nje, sio kitu kibaya, ila akijenge sura nzuri, kwa sababu sisi bado tuna tatizo la kutokuwa na waamuzi bora. Kuleta waamuzi kutoka nje bado sisi hatujatatua tatizo la kuwa na waamuzi bora. Maana tutaendelea sasa kuongeza budget kuleta waamuzi kutoka nje. Ndio eneo ambalo linatuibulia maswali. Usilete mifano ya Misri. Misri wana waamuzi bora akiwemo huyu tunaenda kumchukua kwao. Mechi zao wanaleta waamuzi kutoka nje kuepusha interest tu. Sasa sisi waamuzi wa ovyo. Unapoleta wageni ndio tumegoa kwamba tumeshindwa kupata waamuzi. Na ndio eneo ambalo mimi nasema tumekosa viongozi ambao wanaweza wakatusaidia kurekebisha mifumo ya usimamizi wa mpira.
Sio viongozi ambao wanadili na uwekezaji kwenye mpira. Mwamuzi anakuja hapa huyu zaidi ya milioni 10 15 huduma yake. Huyu mwamuzi anachezesha mechi kwetu analipwa 300,000. Ungempa milioni 2 3 ili asitupate vishawishi. Sababu mechi zetu zingine zinaamuliwa, unaona kabisa huyu mtu kama kachukua riziki. Kwa hiyo ni eneo ambalo sio la kulishabikia sana, linatufikirisha kwamba katika mpira wetu kumbe hatutatui matatizo, tumeamua kuishi na matatizo. Mechi kama hizi, kama kweli tunataka kuboresha waamuzi, weka VAR uwanjani, boresha posho za waamuzi, angalia waamuzi bora, jengea uwezo wa waamuzi wako.
Sawa.
Nchi nzima mwamuzi Arajiga, asipokuwepo tumefiwa. Arajiga kaenda semina, wote ndio tunakaa tumefiwa hapa.
Hiyo.
Ndio hiyo unaona wanaenda kutafuta waamuzi Misri. Ni matatizo katika mpira wetu ambako tumeamua kutokuwa serious na utatuzi wa haya matatizo. Hii ni tatizo katika mpira wetu.
Hii ni tatizo kwa waamuzi wa nchi hapa.
Ni haifai. Wenzetu wanaoleta waamuzi hawaleti kwamba kwao hawafai, wanaogopa mgogoro tu. Sasa nikuulize sisi, tangu lini mwamuzi anayechezesha hata mechi za matabaka nyingine anakuwa mzuri? Kwa nini tusikae kujikita kutatua tatizo la waamuzi? Ukimuuliza rais wa mpira naye kwa waamuzi haelewi afanye nini. Rais wa chama cha kamati ya waamuzi hajui, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi hajui. Mwenyekiti wa Frati sasa hivi naye ukimuuliza waamuzi naye maelezo yake yanaonyesha kabisa tiba ya waamuzi imetushinda. Haya ni matusi kwa kada ya waamuzi na wasimamizi wa mpira wa nchi.
Do.
Sio kitu cha kukishobokea. Mnaweza mkafurahi mkasema wenzetu wanaita, wenzetu hawaiti kama sisi. Wenzetu ni mechi moja yenye interest. Sisi tuna mfumo mbovu wa waamuzi mpaka tunatamani wa nje watusaidie. Ni tatizo kubwa. Ni tatizo kubwa.
Sasa nini kifanyike sasa ili swala liishe?
Viongozi warudi kusaidia mfumo wa waamuzi kuwa bora. Wawajengee uwezo wa waamuzi. Kama huwezi kumwamini mwamuzi mechi kama ya Simba na Yanga yenye intensity ya Afrika, tutakuja kupata waamuzi wa CHAN sisi kesho kutwa hapa. Tutakuja kupata waamuzi wa AFCON sisi. Waamuzi wa beji ya FIFA kwetu wataheshimika. Kwa sababu wenyewe hatuwapi nafasi.
Ndio.
Anatoka mtu kwenye nadharia umjengi na vitendo. Kama mwamuzi unaogopa kumpa mechi ya Simba na Yanga, mechi ya Azam na Mtibwa unampa ya nini? Tunalo tatizo. Na kwa sababu tumeamua kuchagua kufurahia furaha ya muda mfupi. Hii ni furaha ya muda mfupi. Lakini tuna tatizo la muda mrefu la kutokuwajenga waamuzi wetu kwenye ushindani.
Kumbe hii.
Hilo ndio eneo ambalo mimi naona ni shida.
Sasa ukiangalia sasa kwenye hii dabi yenyewe ni kwamba upande wa pili Simba nani Yanga tayari dabi wanayo na wanakwambia haina kipengele, lakini ukiangalia upande wa pili Simba mpaka dakika hii bado hatujajua kwamba dabi wanacheza ama hawachezi, maana hata kwenye press conference leo hawajaonekana.
Simba wamesusa mabadiliko ya tabia ratiba ya dabi.
Wamesusa.
Mechi kwa tarehe 25 wao wamesusa, hawajaridhika. Sasa hisia zao hawajazificha, wanazionyesha kwa vitendo. Leo hawajaenda press conference na wasiwasi hata mechi ya kesho wanaweza wakaenda tu kutimiza takwa la kikatiba na kanuni kwamba tulikwenda uwanjani, lakini swala la kuifanya mechi ya ushindani kwao wameitoa kwa sababu hawajaita mashabiki uwanjani, hawajaita hamasa uwanjani. Kweli mechi wao sio wenyeji, lakini tunafahamu hata wasipokuwa wenyeji wanakubali mashabiki wao watakwenda kiwanjani. Sasa kilichopo sasa hivi ni wamesusa, wameikatia tamaa mechi.
Hamasa.
Hawaioni kama ina thamani kwao, hawaoni kama itakuwa msaada kwao, na wanakwenda tu kama kutimiza wajibu. Lakini dhahiri kuna kitu tunakiona. Viongozi wa Simba hawana msimamo kama viongozi wa Yanga.
Viongozi wa Simba wana msimamo?
Wanawavuruga mpaka wanachama wao, wanawavuruga mpaka mashabiki wao. Kama hii mechi wanakwenda kuicheza, wangesema tunacheza kwa umoja. Kama wanakwenda kuicheza kwa kinyongo, wangesema hii mechi sisi kwetu ni ya kukamilisha ratiba. Lakini kitendo cha kukaa kimya, inaonekana viongozi ni waoga na hawana msimamo kama viongozi wa Yanga ambao walikuwa wazi juu ya msimamo wao kuhusiana na mechi ya tarehe 15. Walikuwa wazi juu ya msimamo wao kuhusiana na mechi ya tarehe 18, ya tarehe 8. Hawa walitoa msimamo tarehe 15 kabla tarehe 12, lakini hawajatoka kutoa msimamo maamuzi yaliyofanyika. Sasa nini wameamua? Tafsiri yake ni viongozi ambao hawana msimamo. Matokeo yake mashabiki wamegawanyika. Mashabiki sasa hivi wamegawanyika. Mashabiki sasa hivi wanasingizia, oh, huko walienda viongozi sio sahihi. Hapana, viongozi wote walikwenda Simba wameitwa kwenda kufanya yale mazungumzo ya amani, mazungumzo ya kujenga. Walikuwa ni viongozi kutoka kwa mwekezaji na viongozi kutoka kwa wanachama. Alikuwepo Mohamed Shangazi, mbunge yule, kutoka kwa mwekezaji, walikwenda kule kwenye mazungumzo. Sasa mnapoanza kulaumiana, tafsiri yake Simba hawana viongozi wenye msimamo. Ndio maana timu yao inayumba. Miaka ya nyuma walikuwa na viongozi wenye msimamo, watulivu kwenye nyakati ngumu, wakina Try Again walikuwepo. Sasa hivi inaonekana Try Again kuwa wajumbe tu kwa sababu hawana sauti sana, wanajiweka kando, wanaogopa janga. Lakini Simba wanakosa viongozi wenye msimamo ambao wanaweza kuwaambia watu kwa wazi. Sasa kama mnakuwa mnayumbishana, manake ndani kuna mtu kasusa, wanaogopa kumchukiza. Ndio kinachoonekana.
Maana ukiangalia sasa hivi ni kweli mashabiki, unakuta mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia wanacheza na kuna baadhi ya mashabiki wanakuambia hawachezi dabi, yani wapo tofauti.
Taasisi moja kuwezi kuonekana kuna ndimi mbili. Ndio dhana ya kukosa msimamo ya viongozi wao kwenye taasisi. Iko wazi, iko wazi.
Iko wazi.
Kwa hiyo sasa kwa kumalizia malizia kochi, unavyoona Simba kwa mlolongo ama msongamano ambao umekuwa unaendelea, nafikiri akipeleka timu kwa Yanga nafikiri anaweza katoboa kirahisi rahisi.
Wanakwenda kwenye dabi kama jiko la utambi lisilo na mafuta, haliwaki vizuri.
Simba.
Kwa sababu mnakosa hamasa, mnakosa mvuto, mnakwenda tu kucheza hivyo hivyo. Simba anakwenda kwenye dabi kama jiko la mafuta ambalo limeishiwa utambi.
Simba.
Hata ukiliwasha haliwaki vizuri.
Ina maana.
Jiko la mafuta limeishiwa utambi. Unawashaje sasa kiutambi kifupi chini kwenye mafuta akigusi kujua kifupi. Kwa wanaenda kwenye dabi kama jiko la mafuta lililoishiwa utambi. Simba mbele ya Yanga. Nje wamefungwa kisaikolojia goli 4 tayari. Kwa sababu wenzao wana hamasa, wao wanaenda kinyonge sana. Hiki kilichotokea leo ni kuwanyima hamasa kabisa mashabiki wa Simba. Hakuna shabiki wa Simba ana hamu na dabi kesho kwa hiki walichokiona leo.